Akamleta mwanamke akamwita Aya, kwa sababu almar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu kwa mwanaume yoyote yule. Sasa nyinyi kwa nini hamuelewani? Alokuambia kila siku kugombana ndo kukuzana kwenyewe, kakuambia nani? Hiyo ni ndoa ya matatizo makubwa. Imam Malik alithubutu kusema baiti jannati wa man lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad ay makanan akhar, nyumba ndo pepo yangu na asopata furaha nyumbani kwake hakuna pahala pengine pa kumpa utulivu na furaha. Kwa hiyo ikikosa miko inaingia herufi D, inapata doa, inapata mapungufu makubwa. Ikishaingia mapungufu, huwezi kukubali kuvumilia mapungufu. Kuna herufi nyingine mbele inakuja inaitwa herufi O. Hiyo inakuambia sasa, mzee umekosea, kaoe mwingine, huyu siye kabisa. Na hata mwanamke mara nyingine anasema huyu alokuwa darweshi tu hajui huyu, hesabu zako zimeenda vibaya, kwa nini uliolewa na huyu? Nenda kaolewe na mwingine. Ndo pale unapoona nitakupa talaka yako, nitakuacha. Ndo pale unapoona unadaiwa talaka, naomba unipe talaka yangu kama mwanaume kweli, niache, niache hata sasa hivi, na ukiniacha leo, kesho mimi naolewa. Kilma cha talaka yahtazu arshu rahman, kinatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kila leo nyumba yako haina bakora isipokuwa talaka, niache niache. Ndani una mukhtalia, una mwanamke kila saa ataka kujengua kwako. Mnagombania nini nyinyi watoto? Mnagombania nini nyie vijana? Wazee wangu mshazeeka, talaka ya nini hivi sasa? Abghadul halali inda Allah, inda Allahi talaqan, halali ambayo Mungu mwenyewe haipendi, anaichukia, wallahi ni talaka. Talaka si dhambi, wala talaka si sababu ya mtu kwenda motoni, na talaka inaweza ikawa neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Talaka bila sababu si dhambi. Ingekuwa ni dhambi, Nabii Allah Ibrahim asingemwamrisha mwanae Ismail akiambia talliqaha, mpe mke wako talaka. Lakini talaka ikiwa hakuna sababu za msingi, mmekosa semina, mmekosa timing ya ndoa, basi talaka ni kosa kubwa sana. Na hii talaka hii inachukiza kwa Mwenyezi Mungu, inachukiza mpaka mbele ya uso wa dunia, kwa sababu talaka ni jambo baya tabaan, inaondosha urafiki uliokuwepo, ushemeji uliokuwepo, ukaribu uliokuwepo, mara nyingine inaleta chuki. Lakini pia watoto pia hupungua maarifa yao kiakili, ulama wanasema pale wanapokosa malezi ya baba na mama kwa wakati mmoja. Wanawake wengi wanazunguka ni single mother, na wanasikitisha, wapo na wazazi wao nyumbani, wanauza vitumbua na ana vitoto viwili vitatu, hata kuvilisha hawezi. Watoto wanaishi kama machokora kwa sababu ya nini? Ya talaka. Msikiti wa Mtambani umependeza na juu na nyumba zingine. Unajua kwa nini? Kwa sababu chini una foundation madhubuti, msingi. Japo msingi huu hauli taizi, haujili rangi, haujaliwi, lakini msingi usingekuwa imara, jengo lote ili haliko imara. Ndoa nyingi msingi wake ni mbovu. Ni bora tuambizane, baadaye matatizo yake ni makubwa sana. Kwa hiyo sasa herufi O itakwambia kaoe mwingine, utatoka utakwenda kuoa, au atatoka atakwenda kuolewa. Pengine sasa ukaingia pabaya zaidi kuliko pa mwanzo, au yeye akaingia pabaya zaidi mpaka anasema mimi tena kuolewa maisha yangu mimi siwezi kuolewa tena. Na hata kuna wanaume wengine anasema mimi na kuoa tena siwezi kuoa, kwa sababu ameshindwa kutambua kumbe wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja. Na hata wanaume wote dunia nzima biabin wa wote wanatokamana na baba mmoja ambaye ni mzee Adam Abul Bashar, na wanatokana na mama mmoja Hawa Ummul Bashar. Kwa hiyo akienda kuoa kuna herufi ya mbele imekaa hivi inaitwa herufi A, maana yake ni mtu kuchoka. Sasa nishachoka.
Huyu mwanamke wa sita sasa nitaonekana nina ila. Tatizo lako ni nini? Ya reti wanandoa wangekaa chini wakasoma tabia ya ulimi na meno tu, basi ndoa zao zisingevunjika. Ulimi ni kiumbe laini, flexible, layinan ulimi, lakini unaishi na meno ambayo meno ni magumu, meno ni jabari mkubwa sana. Lakini ulimi ulichokifanya, kwanza kabisa ulimi una akhlaq na una tawila almada, unatizama mbali. Kabla ya kuishi na meno, umependa kujua sifa za meno, kujua sifa na tabia za meno. Ulimi ukatambua meno ni mkali asilia yake, meno ni mkorofi asilia yake. Lakini mimi ulimi khulqia, nilivyoumbwa na Mungu, siwezi kuishi bila ya meno, na hata meno hayawezi kuishi yakaepuka ulimi. Wewe huwezi kuishi ukamkosa mwanamke, na mwanamke hawezi kusurvive akimkosa mwanaume. Sasa ulimi ukasema, nikimsusa meno vyakula laini nitapata wapi? Ukasoma tabia za meno, ukawa unasafiri kwenda kuchukua vyakula vilivyopendwa na ulimi. Ukifika pale unapakua chakula, akimwona ulimi anarudi sehemu yake. Ulimi unasema kugombana na mtu ni kutaka. Ukimjua mtu yuko hivi, anakanyaga hapa, we kanyaga pale, basi unakuta ulimi kwa haraka haraka unaondoka. Mzee meno anakuja kukaa katika kiti chake. Ulimi ukiwa haukubali jambo hili, basi utagongwa na meno na utapata madhara. Lakini meno ana matatizo mara nyingi, na yanaingia katika periodi. Meno yeye ana siku zake, siku nyingine si zake. Yaani meno ni mfano wa mwanamke. Meno akiwa katika siku zake anakuwa mkorofi, anakuwa kisirani, anakuwa ule ubavu wake ndo unazidi kupinda, anatafuta shari kwa maksudi, anataka kuonesha ule ujana jike wake. Lakini mzee ulimi, kwa sababu ni rajulun kamil, ni mwanaume, siku zote ni zake, hakuna ambazo si siku zake, hakuna siku yupo kisirani, yuko sawa tu. Sasa siku akimwona huyu anaanza kwenda tofauti, anasema ni ule mzunguko ushamkuta. Unakuta sasa meno ukorofi wake mara nyingine unaufuata ulimi kwa ajili ya kuugonga. Ulimi unagongwa, na ulimi ukishagongwa na meno unazidi kukaa mbali, wala hauna nia ya kwenda kulipiza kisasi.